My God, my God, my God, my God. Oh, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Malaika wameingilia. Naona mama anabebwa, naona mama anabebwa, naona mwanamke anabebwa. Hapa alikuwa anadondoshwa chini, mapepo alimdondosha chini. Naona unabebwa.
Ni kijana wa nani huyu aliyefariki kwenu?
Shemeji yetu.
Shemeji. Naona huyu kijana amechukuliwa na kuzimu. Na naona kuna mtu mwingine anaumwa. Na hata nao unaumwa, nakuwa na shida isiyoisha na maugomvi kila mara kwenye boma.
Ni sawa.
Nataka nikuombee huo ugomvi kwanza ambao unawanyima amani ukaishe. Nani anaitwa na Bulu?
Na
Na ana ai nai.
mke
Kuna nai ambao uko karibu na wewe.
mwenzangu naye.
Anaitwa nani? Nai.
Yeye anaitwa naye.
Mliwahi
Tunagombana kwanza sana kila siku.
kila siku
Kuna mpaka jinsi ambayo tunagombania mashamba yangu yeye.
mpaka na nai.
Na
Acha nikuombee, kwa sababu kuna uchawi umeshafanyika na kuna maombi yameshafanyika.
ndio.
Yaani mnachanganya maombi, nachanganywa na hiyo, nachanganywa kila kitu nachanganywa. Nataka nikuombee hiyo hali ishe. Joseph namjua?
Namjua ni shemeji yangu ameshafariki, ni mume wake ndio.
Joseph ameshafariki naye. Ni mume wake naye.
Eh.
Okay.
Ndio.
Ushangai kwamba najuaje?
Nashangaa kabisa maana humjui hata.
Mimi simjui. Sijawahi kuja kwenu.
Hapana.
Na wewe umekuja kwangu.
Ndio leo nakuja.
Ndio leo mara ya kwanza.
Eh.
Nataka nikuombee kwa sababu kuna uchawi ambao unafanyika pale kwenye mpaka.
Ndio.
Na naona Nai, alafu naona Josefu, lakini huyu ameshafariki na kuna kijana alifariki pia. Kwa hiyo kuna roho ya mauti na ugomvi kwa sababu mnalogana ndugu kwa ndugu kila mara. Na huyo Nai ambaye mnagombana leo utaenda kushinda na hiyo mpaka utaenda kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Imelda, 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 Imelda. Naona mtu jina ambaye inaanza Emmanuel, Emmanuel. Nani huyo?
Lakini Mungu akawa ananitengeneza pale inakataa. Akaniambia ni Emmanuel, mwanaume. Mwanaume.
Ndiyo, ndiyo,
Ha? Na huyo mwanaume alikuwa ni boyfriend wako.
ndiyo, ndiyo,
Na alikwambia mtaoana.
ndiyo,
Na mjaona, ni mdanganyifu tu na amekupotezea muda.
ndiyo,
Na naona katika mambo ya roho alitokea mwingine tena.
ndiyo.
Na naona huyo mwingine tena ni kama hakuna. Naona P P P P P. Na naona pia huyo hayupo. Nikaona unaumia sana kwa sababu unasania, ulikuwa unasania. Nani anauza madini? Nani anauza madini? Madini.
Anaitwa Arnold.
Arnold. Arnold, wewe amekwambiaje? Arnold madini, mtu wa madini, madini. Broker, eh? You. Naona mtu ambaye kwa sasa ana biashara mambo ya madini pia. Huyo yeye amekwambiaje?
Sasa hivi hamna mtu mwingine, ilikuwa ni mwaka 2016.
2016.
Ndiyo.
Kwa hiyo na akapita. Sogea, msogeze huko. Yaani Mungu ananionyesha jinsi ambavyo anapata shida, alafu naona watu ambao amepitia nao kwa ahadi ya uongo. Alafu hiyo pepo sasa ameshamzoea, kwa hiyo anamuliza kila mara, anamuliza kila mara. Namuona Rosi. Rosi. Namuona Rosi. Namuona mtu ambaye alikuwa anaenda mnasuka saluni. Naona kuna mtu ambaye amechukua nywele zako.
Simfahamu.
Naona mtu jina anaitwa Rosi na amechukua nywele, nikaona hizo nywele zimeenda zinachomwa, na kuna sehemu nasikia inawasha kwenye kichwa, nasikia moto unawaka, unawaka. Alafu kuna harufu fulani unaisikia wewe mwenyewe ambao huipendi, harufu fulani, na umejaribu kutumia vitu ili harufu iondoke, lakini bado. Nataka nikuondolee harufu na ile roho ambayo imekujia, unadanganywa danganywa na wanaume, na kuondolea sahihi. Alafu Mungu anaenda kutengenezea mtu ambaye naona jina lake anaitwa Joshua, anaitwa Joshua, anaitwa Joshua, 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 Joshua. Kuna kitu natapikwa, kuna kitu natapikwa, kuna kitu natapikwa, kuna kitu natapikwa, kuna kitu natapikwa. Inatapikwa, angalia inatapikwa, angalia inatapikwa, angalia inatapikwa, angalia inatapikwa, angalia inatapikwa, angalia inatapikwa, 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 inatapikwa.
Utakutokea kama muujiza.
Kwa sababu naona unakuja unainua kitu, na hiyo kitu sisemi, lakini imefunikwa na imeshapimwa. Na sijui alikuwa mtu anaondoka na toyo na boda, Akaacha. Naona unakuja pale mnakaa karibu na kuna mawe mitatu ambayo watu wanakaa njia panda. Naona sehemu kuna jiwe, naona mnakaa pale, naona chini kama kuna sehemu ilikuwa na watu wanakwaruza kwaruza, wanapiga piga, na naona watu wakitoka mahali wanakaa. Naona mtu akija anapaki pikipiki. Naona anaacha pale, na unakuja na wewe unaendesha baiskeli. Nakuja naona unaendesha baiskeli, unakuja unakaa pale. Naona baadaye kuna kitu ulikuwa unakula, baadaye utageuka utaona kitu ambacho imepimwa, imewekwa vizuri na utainua. Naona unawasha baiskeli, utaingia kwenye mteremko unaenda na hakuna atakayezuia tena. Imejina la Mungu. Watu wanakuombea kwa sababu umejitahidi kujibeba kimaombi, na kuna wengine ambao wanakuombea wanavuta mambo yako, lakini Mungu ananionyesha na mume wako anakuombea, na namuona pia unaombea mume wako.
Amina. Amina baba. Ndio baba. Amina baba.
Naona siku
Amina baba.
70 tangu leo kuna muujiza tena wa fedha wa ufadhili ambao utaanguka kwenye mkono wenu.
Ndio baba.
Receive! Receive, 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 receive. Receive. Loriku, loshilu. Tumbo yake ni kubwa, si ni kitu gani kiko ndani? Hata kama ina mimba lakini kuna madude, mashetani ndani. Yuko wapi huyo mtu? Wewe, hebu njoo. Nini?
Na ujauzito mtumishi, lakini mtoto hachezi tumboni.
Acheze, hebu. Una siku ngapi?
Miezi 5.
5. Acheze.
Hachezi kabisa.
Tulia, alafu ni atacheza hapa hapa. Naamuru huyo mtoto acheze sasa hivi. Tulia, naamuru acheze. Mtoto na kuita cheza. In Jesus mighty name. Umesikia? Umesikia?
Nimesikia anacheza.
Umesikia anacheza eh? Umesikia anacheza eh? Kuanzia leo mtoto wako anacheza kwa jina la Yesu. Nakuona katika ulimwengu wa roho. Naona mazingira ya kisha. Wewe umeenda kwa mganga lini?
Hapana, sijaenda.
Hujaenda? Hujawahi kwenda? Naona alama za kiganga kwenye wewe hapo ambao umewahi kwenda hivi. Namuona huyo mganga mnaongea.
Ndio.
Na wakati mnaongea na yule mganga ni muda. Na unaona huyo mganga sema, alafu ilikuwa kuna miogo.
Ndio. Ndio.
Kuna shamba hapo ilikuwa kuna miogo miogo.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Nikamwona huyo mganga mnaongea, anakuagiza, alikuwa amekaa ni mwanaume.
Ndio.
Ni muda sasa umepita.
Ni kweli.
Ni muda umepita.
Ni kweli.
Na nikaona katika ulimwengu wa roho kuna nani alikuwa anasoma shule fulani ya masesta.
Ndio. Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wake alikuwa anasoma shule ya masesta.
Ndio.
Nikaona katika ulimwengu wa roho kwenye wakati ule mganga anaongea, yule naye alikuwa sehemu. Nikaona naye alienda.
Ndio.
Na nilipoona kuna roho fulani ya mauti ambayo ilikuwepo kwenye familia.
Ndio.
Kama familia yenu imesambaratika sambaratika.
Ndio.
Imesambaratika. Unajua Iungo, unajua Iungo?
Ndio nilikosomea.
Wewe umesoma Iungo.
Nimesoma. Ndio.
Hapana, sasa Iungo.
Ndio.
Ulimaliza form
Nimemaliza form 6.
6.
Lakini sikumalizia pale, nilishindwa kwa sababu nilikuwa naumwa.
Lakini ukumalizia pale. Ulikuwa unaomba ukaacha.
Nikaacha. Nilikuwa naumwa kichwa, yani kichaa.
Kicha kabisa unachanganyikiwa.
Kichaa nachanganyikiwa.
Naona watu wanapoteseka. Na hii ndio faida kukaa na nabii. Mimi najuaje huyu baba amesoma Iungo? Iungo sijui ndio kitu gani. Ni nakuombea kwa sababu yale mavitu wakati unauma pia hata tunakuona huko shuleni, ndio maana Mungu anipeleka sehemu shida inaanzia Iungo, na naonyeshwa shida ilikuwa imeanzia na haijawahi kukaa vizuri mpaka leo unakuwa tu shida shida, na naona pia shida inakuja.
Mpaka wa leo. Shida shida.
Ngoja nimsaidie leo hiyo dalili yote, haya mapepo yote, haya majini yote yaliyokufaa ili ya kunyime raha, leo nayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nayaondoa kwa jina la Yesu. Kuanzia Iungo mpaka kule Muleba, mpaka kule Boma Ng'ombe, anasema na kuondolea haya
Shetani asikufuate tena, ukapate kufanikiwa na ile sura ya kichawi. Oh, iende.
Mpaka tatu ya tatu wahudumu, kwa sababu anakuwa anapita pa, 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 hivi, ta, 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 ta. Yanapitisha mkono hivi, utashangaa shoti ya umeme inapita. Nafungua ule mlango wa saa 10:04, kila mmoja apigiwe simu kwa ajili ya ile alichokuwa anahitaji, ile biashara alikuwa anahitaji, ule mtaji alikuwa anahitaji, yule hakimu akupigia simu akwambie umeshashinda, usiogope tarehe ile, kwa sababu nakuja mambo yamekuwa sawa sawa. Oh, kama ni mchungaji unapigiwa, oh, unapigiwa simu za biashara za kila namna. Leo angalia, angalia, 1 2 3.